Inuka ule, safari bado. Inuka, jitie nguvu, safari bado mpendwa. Usisahau aliyetembea na sisi wakati mambo yaliweza kunguruma kama simba, yakaweza kutufanya tuogope, yakaweza kutufanya ni kama tunataka kurudi nyuma. Yapo mengi sana mpendwa. Kama pengine umeangalia kitu chako kinavunjika na ukaweza kwenda kujitenga, hapo ndipo kuna shida. Unanyamazia shida yako peke yako. Eliya alipoambiwa hivi, hata angeongea na mtumishi wake akamwambia, unajua anakimbia kwa sababu Yezebeli anataka kunimaliza. Hapana, alikimbia kwenda kujificha peke yake. Anapoenda chini ya mti, anaenda kutamani kifo peke yake. Imagine, anasahau kwamba wapo wengine wengi sana katika Israeli ambao walikuwa wanamwabudu Mungu wa ukweli. 7,000 bado hawajamuinamia Mungu wa huyu miungu ya Baali. Sikiliza mpendwa, wapo wetu wengi ambao unaweza kujifungulia kwao na ukaweza kupata msaada. Kabla uweze kuingia katika hali ya kutamani kufa kama Eliya, jiulize, nimeweza kujaribu hali zote na njia zote, milango yote nimefunga ama nimeweza kugonga na sijaweza kupata msaada. Usifike mahali pa kuweza kujitia kitanzi, usifike mahali pa kuweza kujimaliza. Amka, ule, jitie nguvu, safari bado ipo na Mungu wetu ataweza kutushindania. Eliya aweza kuona utukufu wa Mungu kwa sababu baada ya hayo yote aliweza kubebwa juu mbinguni. Hakuonja kifo. Haleluya! Hakuonja hiki kifo ambacho tunashuhudia. Watu hawakumlilia Eliya, aliweza kubebwa na majeshi, yani the chariots of God zikashuka na zikaweza kumbeba na farasi, na Eliya akaweza kupandishwa juu. Upo utukufu unakuja kwa mtu ambaye hafi moyo, kwa mtu ambaye hataki kujitia kitanzi. Mungu amekuahidi kwamba kesho yako itakuwa njema. Amka, inuka, ule, jitie nguvu, bado safari ipo mpendwa. Ipo kazi ambayo iko mbele yako ambayo unahitaji kuifanya. Wapo watoto unahitaji kuwalea. Ipo kazi ambayo inahitaji kusimamishwa nawe. Ipo biashara yako ya kuweza kuifanya. Ipo kazi ya Mungu ya kuweza kutangaza na pia kueneza injili ya Yesu. Amka, jitie nguvu, inuka, ule, na utaweza kuendelea na safari, na Mungu atajitukuza katika maisha yako. Iwapo umeingia katika hiyo hali, sio wewe peke yako. Eliya alifanya hivyo, lakini malaika wa Mungu akamtia nguvu na akamwambia, amka ule uweze kujipatia nguvu ili usonge katika hii safari. Nami asubuhi ya leo nitakwambia, amka, ule, inuka, ule, jitie nguvu, bado safari ipo.